Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Jina langu naitwa Askofu Dr. Orche Mgonja wa huduma ya Lift Him Up Church iliyoko nchini Tanzania. Ninasikia mguso kutoka moyoni mwangu nizungumze na wewe siri za maisha. Siri za maisha. Tuko katika dunia ambayo ina mambo mengi. Katika maisha haya watu wengi wameenda wamekwama mahali, wamekwama. Labda watu wanafanya biashara, mtu anadhamiria, unasikia mtu amefanya biashara, anaenda, anaenda, lakini anafika mahali anakwama kibiashara. Na unakuta wengine hata kielimu. Mimi nimewahi kufika kuhubiri katika chuo kimoja, nikakuta watu wamepata disco, wamediscontinue, wamegota, wameshindwa kuendelea katika maisha. Sasa sijui wewe unapambana na namna gani, na jambo la namna gani. Lakini leo nataka nikupe siri kubwa ya title hii au kichwa hiki cha somo kinachosema kushinda ni kuamua. Kushinda ni kuamua. Mtazamaji, mambo ni mengi katika dunia hii. Hata siku moja maandiko yanasema si wote waendao vitani wanaoshinda katika michezo, sio wote. Na ili nataka ulifahamu, ujue ya kwamba kushinda sio bahati, kushinda ni kuamua. Yeyote uliyemuona duniani kwamba ameshinda katika eneo fulani, alidhamiria akaamua. Maandiko yanasema mbinguni palikuwa kimya kabisa. Baada ya sauti ile kutoka, ni mtume nani atakayeenda duniani kuokoa damu na dhambi zao, alitokea Kristo Yesu akasema, nitume mimi nitakwenda. Nitakwenda. Alidhamiria kwamba nitume mimi nitakwenda. Aliamua kutumwa, aliamua kutumwa. Haikubahatishwa yeye kutumwa. Aliamua kwamba mimi nitakwenda kuokoa wanadamu na dhambi zao. Maamuzi ya mtu hayaangalii kosti ya jambo. Unapoamua kwamba nataka kufanya jambo, basi una overlook zile kosti zilizo katika maisha yako, unazioverlook kwa yale maamuzi unayoyafanya. Mzee mmoja nilikutana naye, nikanywa naye kahawa mahali, anaitwa John Akwari. Huyu ni mwanariadha aliyeweka historia duniani. Alienda nchi za nje kwenda kukimbia riadha. Alipoanza kukimbia, sijui ni raundi ya kwanza, raundi ya pili, akaumia mguu, kwao akawa anachechemea. Alipitwa sana na wenzake, alipitwa sana na wenzake, lakini hakukatisha mwendo ule, aliendelea kukimbia. Muda ukaisha, watu wanasema yule mtu anapoteza muda, lakini aliendelea mpaka akamaliza mbio zile. Alipofuatwa na waandishi wa habari kwamba mzee Akwari John, tuambie wewe umepoteza muda hapa, umekalisha watu, unaenda ukichechemea mpaka umalize raundi zote na ulijua umeshakuwa mtu wa mwisho. Alijibu jibu moja akasema hivi, taifa langu la Tanzania halikunituma kuanza, bali linituma kumaliza. Alidhamiria kumaliza hata kama anachechemea. Mimi nataka nikuambie mtazamaji wangu wa social media kwamba unaweza ukashinda hilo jambo kama utafanya maamuzi. Walioshinda walidhamiria. Na unapodhamiria, unapoamua, huangalii vitu vinavyokuzunguka, huangalii maneno yanayosemwa kwa ajili yako, bali unaangalia ile target yako kwamba mimi nataka kushinda. Kristo Yesu hakushinda kwa sababu hakupigwa. Hakushinda kwa sababu hakutemewa mate. Alishinda kwa sababu alidharau zile kosti za kutemewa mate, kuchoma mkuki, akiangalia baada ya siku ya tatu ataitwa nani. Kwa hiyo alivumilia kwa sababu alidhamiria kushinda. Kwa hiyo kushinda katika maisha yako ni jambo la uamuzi, ni jambo la kudhamiria, ni jambo la kujipanga na kusema lazima nishinde. Unapotaka kusema mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, unaamua na unaishi maisha hayo ya kutaka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nataka nikwambie dunia hii sio bahati. Watu hawaishi kwa kubahatisha, bali wanaishi kwa kudhamiria. Utakapodhamiria katika maisha yako, utashinda vile vitu unavyotaka viweze kutokea. Sasa nataka nikueleze vitu vitatu ambavyo mwanadamu anashindana navyo. Nataka uvielewe vitu vitatu vya muhimu sana uvijue. Duniani pote vita yetu ipo katika mambo makubwa matatu, na usidanganywe.
Hakuna mtu ambaye anapiga vita nje ya mambo hayo. Vita yetu ipo katika vitu vikubwa vitatu ambavyo ndivyo tunashindania. Watu wakiamka asubuhi, wengine wanaamka saa 11 asubuhi wanaenda kupigania hayo, wengine wanadamka mapema zaidi. Kila mtu anaenda. Tunashindania vitu vikubwa vitatu. Tunashindana au tunapigana juu ya afya zetu. Juu ya afya zetu. Yaani vita tunaopigana nayo duniani, kila tunapoitwa leo, tunapigana tuwe hai. Tunapambana katika maisha yetu, afya zetu ziwe salama ili tuweze kuishi. Tunapigania uhai, tunashindania kuwa salama ndani ya miili yetu. Kwa vita kubwa tunayoshindana ni afya zetu. Hata ukitaka kujua kule duniani kwa wachawi washirikina, wakitaka kumpiga mtu wanampiga katika vitu hivyo vikubwa vitatu ambavyo nakwenda kutajia. Kwa kitu cha kwanza, tuna vita ya kiafya. Tuna vita ya kiafya. Vita hii ni ngumu, ni mbaya. Wewe unaangalia miaka miwili iliyopita palitokea gonjwa hili la COVID-19, lilitikisa dunia. Dunia ikaamsha silaha zake zote, uchumi wake wote, teknolojia yake yote kushindana nalo. Vita hii ya afya, vita hii ya afya ni vita kubwa sana. Na ndio maana katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza anamwambia mzee, kwa Gayo nikupendaye, naomba ufanikiwe mambo yote kama afya yako inavyofanikiwa. Ina maana huyu Gayo huyu alikuwa katika afya, ameshinda, lakini anakwama katika vitu vingine. Sasa katika maisha tulionayo, ukiona kule hospitalini wa mama asubuhi wamebeba watoto, wako hospitalini, wako kliniki, wanashindana na roho ya afya. Ukiona mahospitalini, ukiona ajali zinatokea na nini, watu wanakataa kwamba tutengeneze vyombo vya usafiri vikae salama ili afya za watu ziwe salama. Hata serikali inapambana kila leo kuhakikisha kwamba afya ya mtu inaimarika, kuhakikisha kwamba ajali hazitokei, mtu awe salama, kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ya lishe bora, elimu ya mazoezi. Maana vita yetu namba moja tunashindania katika afya, na hii ndio vita muhimu sana ya ajabu ambayo ilimleta Yesu katika dunia hii. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Marko, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini anasema kwa kupigwa kwake tumepona? Kwa sababu Yesu alikuja kupigana vita ya afya, kupigana vita ya afya. Kwa alivyopigana vita ile ya afya, akahakikisha usalama katika kanisa. Na ndio maana leo tunatamka uzima au ushindi ndani ya maisha ya watu kwa sababu ile vita Yesu aliyoipiga. Sasa niweke introduction tu hapa, nikimbie kwa haraka kwamba vita namba moja ya mwanadamu ipo katika afya. Wachawi, washirikina, ndipo mahali wamejikita hapo kuwapiga watu magonjwa, kuwapiga watu maradhi yasiyokuwa ya kawaida. Nataka nikuambie, ukipigwa maradhi, hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni bilionea, lakini ukipigwa katika maradhi huna lako, wewe ni dhaifu, ni dhaifu. Ukiwa kwenye wheelchair, hata kama unaitwa profesa, wewe huna lolote, wewe ni dhaifu, umezidiwa. Na baadaye unatoka kwa wheelchair unaenda kwenye kaburi, mambo yako yameisha. Kwa hiyo vita ya afya ni vita ya muhimu sana, na ndio maana baba yangu Yesu Kristo alipokuja duniani aliwekeza kushinda jambo hilo, akaamua ajitoe yeye, akapigwe, mwili wake uteseke, ili atupe leseni ya ushindi katika afya.